Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambazo tunayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mchungaji wa kanisa la ECG Church Tanzania Serving ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Mtalemwa Dionis Rweyemamu, ambaye huyu ni mchungaji ambaye alikuwa akiwaombea Lionel Ateba Mbida, lakini pia alikuwa akimwombea Prince Mpumelelo Dube, ambao hawa ni wachezaji ambao hivi sasa wamekiwasha kweli kweli, lakini pia ni wachezaji ambao wamefunguka katika timu zao na wanafanya vizuri sana, kwa maana wanafunga. Hapa katikati kulikuwa na changamoto ya kuweza kufunga kwa upande wao, basi kumtafuta mtumishi wa Mungu na kuweza kuombewa, na hivi sasa wanaendelea kufunga na wanaendelea kufanya vizuri kabisa katika timu zao. Sasa siku ya hapo jana mtumishi wa Mungu alipokuwa moja kati ya ibada ya kanisani hapo, aliweza kuzungumza ama aliweza kuzungumzia viwango vya wachezaji wao baada ya kuweza kuombewa, lakini pia mabadiliko ambayo yameweza kutokea. Akianza na Prince Mpumelelo Dube, aliweza kusema kwamba mwanzoni kulikuwa kuna changamoto, lakini pia anasema mengi alikuwa anamkumba, mengi alikuwa anamsibu Prince Mpumelelo Dube, lakini tangu ameweza kuombewa anasema yuko kwenye hali nzuri na anaendelea vizuri, na kusema za ukweli ataendelea kufanya vizuri zaidi licha ya kwamba hapa kati atastaki kidogo tena, alafu akiwaka atawaka kama mchezaji ambaye hajawahi kuwaka mchezaji mwingine katika ardhi ya Tanzania, na hakunaga mchezaji ambaye atakuja kuwaka kama Prince Mpumelelo Dube. Sio maneno yangu, ni maneno ya mchungaji ambayo aliweza kuyazungumza, kwa maana huyu nabii ambaye aliwatabiria, ambaye aliweza kuombea, ambaye aliweza kuwahakikishia makubwa wachezaji hawa Lionel Ateba Mbida, lakini pia Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwa upande wake Lionel Ateba Mbida akasema kwamba atasaidia kuwa mshambuliaji namba 1 na cha kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, lakini sio kuwa mshambuliaji namba 2. Kwa hiyo anasema kwamba nafasi yake bado ipo ndani ya kikosi cha Simba. Anachotakiwa kukifanya ni kuwa mvumilivu, kwa sababu kuna mengi ambayo anayapitia, lakini pia timu ndio ambayo inamsumbua ama timu ndio ambayo inampa wakati mgumu, lakini itafika wakati atapewa nafasi kubwa tu na ataendelea kuonyesha uwezo wake, kwa sababu anaamini kabisa kwamba ana uwezo mkubwa, lakini pia ana nafasi kubwa ya kucheza pale Simba, na kuna siku wote wataonekana hawafai, lakini yeye ataonekana anafaa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ambayo yaliyozungumzwa na nabii katika moja kati ya ibada ambayo alikuwa anaendelea kuzungumza, lakini pia akisema kwamba kuna mengi ambayo amezungumza pamoja ambayo ni siri, lakini haya ni machache tu kati ya yale ambayo aliyazungumza, lakini pia akiwataka vijana hawa kuendelea kuwa wavumilivu, lakini pia kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu ili waendelee kufanya vizuri katika kari yao ya mpira, lakini pia ili waendelee kufanya vizuri. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kujiri katika football, kwamba maombi yanaendelea kufanya kazi, maombi yanaendelea kutenda, lakini pia watu wameendelea wengine wakitoa maoni kwamba kuna wengine pia wanapaswa kupelekwa kwa sababu viwango vyao ambavyo vinaendelea kushuka, wanapaswa kuendelea kufanyiwa maombi na huyu nabii ili mambo yakae sawa, lakini pia ili mambo yao yaendelee kunyoka kabisa kama jinsi ambavyo yanatakiwa yaende, ama ambao wafunge wanatakiwa wafunge, ambao wanafungwa ovyo ovyo basi wasifungwe tena, ili mambo yao yaendelee kukaa vizuri, lakini pia ili kila jambo likae sawa pia. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.